بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1441, katika darsa kitabu التوحيد للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، شرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu قول الله تعالى فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Tukafika قول المصنف رحمه الله تعالى قال: وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وصوابه عن ابن عمر رضي الله عنهما. وساوى حديثه ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حلف بغير الله فقد كفر أو أشرك. رواه الترمذي وحسنه وصححه الحاكم، والحديث صحيح لغيره. ثم صلى الله عليه وسلم سمع: من حلف بغير الله، الحلف اليمين، وهي توكيد الحكم بذكر معظم على وجه مخصوص. حلف ni mtu kuapa, kula yamini. Nayo yamini ni mtu kutilia mkazo hukumu ya jambo kwa kumtaja mtu mtukufu, mtu adhimu, kwa wajhi makhsus. Kwa mfano, ataka kutilia mkazo jambo fulani akasema wallahi kadha wa kadha wa kadha, billahi kadha wa kadha wa kadha, tallahi kadha wa kadha wa kadha, wa rabbil kaaba. Mtume salama alikuwa akitumia sana walladhi nafsu Muhammadin biyadi. Kwa hii ni yamini, kuapa, ama kile kilichozoeleka kwetu haki ya Mungu, hiyo si kuapa. Sema haki ya Mungu, hiyo si kuapa. Kuapa ni wallahi, billahi, tallahi, wa rabbil kaaba, uqsimu billahi, wa hakadha. Na Kiswahili waweza kusema na apa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Man halafa bighairi Allah, ay bi ayi makhluqin min al-makhluqat, yoyote atakayeapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana akaapa kwa jina la kiumbe chochote kile katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, akaapa kwa walii fulani anayemuitakidi, Au akaapa kwa mtume katika mitume wa Allah, kama ilivyozoeleka katika baadhi ya Waarabu kusema wanabi Muhammad, na apa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haijuzu kuapa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika wal amana, na apa kwa amana haijuzu. Kadhalika wengine wapa wakasema wa ra'si waladi, na apa na kichwa cha mwanangu huyu, bimaana ikiwa ni muongo basi kitoke kile kichwa cha mtoto wangu. Haya yote hayajuzu. Na wale wanaojua Kiingereza wasema I swear by the sun, na hapa najua. Hivi vitu vyote ni viumbe vya Allah, na kiapo unayemtaja katika kile kiapo wamuadhimisha na kumtukuza na kuwa ni mtu mkubwa yule unayemtaja pale. Ikiwa ni walii wamuitakidi kuwa ni mtu mkubwa, ikiwa ni mtume waitakidi ni mtu mkubwa. Kwa kile kinachotajwa katika kiapo ni kikubwa. Malengo ni kuwa yule unayemwapia asadikishe yale maneno unayoyasema kuwa ni ya kweli. Al-Imam As-San'ani rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Tathhirul I'tiqad akieleza namna watu walivyofikia katika shirk mpaka kufikia sema mmoja wao anapoambiwa kuhusu jambo fulani, kwa mfano na kadhi, apa kwa jina la Allah, kwa mfano hili jambo hukulifanya, asema ataapa bila kujali, wallahi mimi sikufanya. Lakini yule yule kadhi asema akimwambia hebu apa kwa walii fulani unayemuitakidi, asema tala'thama, ashikwa na kigugumizi, wa'tarafa bilhaqiqa, kisha iwakiri ule ukweli kuwa kweli nilikuwa nimekosea, nimefanya, haina haja ya kuapa kwa wali fulani. Kwa hivyo aweza kuapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala akasema uongo, lakini akiapa kwa wali wake hawezi kusema uongo. Sasa anayeadhimishwa zaidi hapa nani? Hapo utakuwa umemuadhimisha huyo wali unayemuitakidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, khaliqus samawati wal ard. Man halafa bighairi Allah, sikiliza hukumu yake, mwenye kuapa kwa asiyekuwa Allah, faqad kafara au ashraka. Yahtamilu an yakuna hadha shakkan min arrawi, kuna ihtimal kuwa hapa ni shaka kwa yule mpokezi wa hadithi. ويحتمل أن تكون أو بمعنى الواو، نكون احتمال kuwa hii au hapa imekuja kwa maana ya wao, fayakunu kafara wa ashraka, amekufuru na amefanya shirki. والمراد الكفر والشرك الأصغراني، lakini hapa kinachokusudiwa ni kufuru na shirki ndogo. Lakini tulitaja jana na insha Allah taala katika dalili inayofuata mtakuja kuona ya kuwa ikiambiwa ni shirki ndogo haimaanishi kuwa ni dhambi ndogo, bali ni dhambi kubwa sana. Bimaana ni kubwa kuliko kabair adh-dhunub, ni kubwa kuliko yale madhambi makubwa mnayoyajua, kama kwa mfano waliyadhu billah az-zina was-sariqa wa shurbu al-khamr. Afadhali huyu aliyefanya kabair adh-dhunub hizi kuliko yule aliyefanya shirkun asghar. So shirkun asghar dhambi yake ni kubwa zaidi.
Pamoja na kuwa hao wengine wamefanya madhambi katika madhambi makubwa, lakini hili ni kubwa zaidi. Na hii inatanabaisha kwa sababu baadhi ya watu wakisikia asghar aona ni dhambi ndogo. La. Sasa ikiwa shirkun asghar kama tulija jana, dhambi yake ni kubwa kiasi hiki, kaif bishirki al-akbar, itakuwaje ikiwa ile shirki ni kubwa? Waliyadhu billah. Shirki kubwa maafa yake na madhara yake ni makubwa zaidi. المعنى الإجمالي للحديث. Na kabla ya kuzungumza haya, pia yaingia katika makosa mtu kusema, kwa mfano, kuna mtu yuala kisha akazungumza na mtu, wallahi na hii riziki, wallahi na hii riziki, na hapa na hiki chakula kiko mbele yangu hapa, na hapa na hii riziki na ila. La, we hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hiyo riziki yako kula mwenyewe. Mtele pia jamaa waapiwa jamaa, mtele ama sima yako wala pia sima waapa na sima. Yani hii hali mbovu sana kufikia mtu yani aadhimisha sima, na kama huku kwetu unavyoita bondo, bondo yani lafanywa laapiwa pia laapiwa, ama wala sima yake na maharagwe, sema na hapa na hii riziki jamaa hapa na sima na maharagwe. Tumfikia kiasi gani? Anayeapa ni aape kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndiye anayeadhimisha taadhima ya namna hiyo peke yake subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ الفوزان: يخبر صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث خبرا معناه النهي. Mtume صلى الله عليه وسلم katika hii hadithi atupa habari ambayo maana yake ni makatazo. أن من أقسم بغير الله من المخلوقات فقد اتخذ ذلك المحلوف به شريكا لله وكفر بالله. Kwa yeyote mwenye kuapa kwa asiyekuwa Allah katika viumbe vyake, basi amemchukulia yule anayeapa kwa jina lake ni mshirika pamoja na Allah, au amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. لأن الحلف بالشيء يقتضي تعظيمه، kwa sababu kuapa kwa chochote kile maana yake ni kuwa waadhimisha kile unachoapia, ni kikubwa kwako wewe. Wal'azamatu fil haqiqati inma hiya lillahi wahdahu, anayestahiki kukuzwa na kuadhimishwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fala yuhlafu illa bihi au bisifatin min sifatihi, watu hawaapi isipokuwa kwa jina la Allah au kwa sifa miongoni mwa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake subhanahu wa ta'ala. Au kiapo chochote kile ambacho ndani yake anayekusudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala si yoyote katika viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. La rizqi haistahiqi kuiapia nayo, wala mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam haifai mtu kuapa kwa mtume sallam, wala pia haifai kuapa kwa al-Kaaba. Mtu akasema wal Kaaba, na apa kwa al-Kaaba. Na kuna tarifa ya Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala akiwa bado ni talib al-ilm. Al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah alihudhuria katika halqa ya ilmu Masjid al-Haram Makkah.
Kulikuwa na halqa akahudhuria. Yule aliyekuwa akisomesha, yule mwanachuoni, kwa kuwa ilikuwa ni ada imezoeleka kule kwao na ilikuwa alfadh shirkia zimeenea kabla ya da'wa ya tauhidi kuenea, akawa yuwasimama. Katika kusimama ule uzee ule, akawa ni kama yuiita al-Kaaba, ya al-Kaaba, ndio kusema ya Allah, nataka msaada. Baada ya darsa, kwa hikma na utulivu, Imam Mujaddid akaja kwa yule bwana akamwambia, nataka kusoma Quran kwako kidogo nisikilize, ikiwa nimekosea nikosoe. Akamwambia sawa, soma. Akasoma sura Ila fi Quraish, ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu hadha al-bayt, falyabudu hadha al-bayt. Akamwambia la, falyabudu rabb hadha al-bayt. Qala la, falyabudu hadha al-bayt. Yule bwana ni mwanachuoni, akaelewa, akaanza kutabasamu, akasema najua kwa nini wafanye hivi. Umenisikia pale nikiamka nikisema ya al-Kaaba, kweli mimi nilikuwa nimekosea. Sawa sawa ni umuombe Rabb al-Kaaba wala sio al-Kaaba. Allah subhanahu wa ta'ala sema falyabudu rabb hadha al-bayt, hakusema falyabudu hadha al-bayt, nisema falyabudu rabb hadha albayt. Kwa hivyo ibada yapelekwa kwa Mola mlezi wa hii nyumba, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si yoyote mwingine. Kwa usipatikane na matatizo kusema mamangu akufanyeje, amuita mama, na ilafu nyingine ya makosa na imeenea sana. Badala ya kusema ya Allah, akaomba msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ama akataja kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, la hawla wala quwwata illa billah, au dua yoyote akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika matatizo. La mtume, ama hamjasikia lafzi kama hizo, mamangu aita vitu kama hivyo. Yote hii ni makosa, lafzi ambazo hazilingani na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, na ni alfadh ambazo zimeenea sana katika mujtamaa. Sasa sijui mtu akisema kuwa watu wafahamu tauhid, wewe ukusudia nini? Kuna watu ukizungumza tauhid wasema lakini watu waelewa tauhid ni kitu gani. Watu Waislamu hatukatai ni Waislamu, lakini wataka wasomeshwe tauhid waielewe vizuri. Wala haimaanishi kuwa tayari wewe ni Muislamu kuwa wazaliwa wafahamu tauhid. La, tauhid lazima uisome ndio uielewe. Sasa hizi lafdhi kama hizi ambazo zimeenea katika mujtamaa, utakuta kuwa tatizo au chimbuko la matamshi kama haya ya kishirikina latokamana na mtu kutojifunza tauhid, kutoisoma tauhid, ikawapelekea katika hali kama hii. Munasabatu alhadithi lilbab au hapa لأن الحلف بالشيء يقتضي تعظيمه، والعظمة في الحقيقة إنما هي لله وحده، فلا يحلف إلا به أو بصفة من صفاته. ومناسبة الحديث للباب أنه يدل على أن من حلف بغير الله فقد اتخذ المحلوف به ندا لله. Hii hadithi ni dalili ya kuwa yeyote anayeapa kwa asiyekuwa Allah, basi amemchukulia yule anayeapia kwa jina lake kuwa ni mshirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na haitoshelezi mtu kusema lakini nia yangu ni nzuri. Ni jambo ambalo lafahamika kuwa nia haiwezi kutengeneza amali mbovu, haiwezi kutengeneza jambo ovu kwa sababu ya nia.
Sema nia yangu ni nzuri. Na hili utaliona hata katika mambo yako ya kidunia, huwezi kulikubali. Kwa mfano, ukamwita fundi nyumbani, tuchukulie mfano yani tu, nataka unipakie rangi hapo kwenye nyumba yangu, malipo yako kadha wa kadha, nitakulipa baada ya wewe kumaliza kazi. Akaja yule fundi, kisha badala ile rangi uliyompa wewe akaleta yake. Wewe mwambie apake rangi nyeupe, akapaka zebra, nyeupe nyeusi, nyeupe nyeusi, nyeupe nyeusi. Ukija nyumba imeketi kama pundamilia. Ah, nani ankwambia alikuwa nia yangu nikupambie nyumba yako? Sijui utakavyomfokea hapo. Nakwambia mkwako hapa, ha? Mkwako, utaanza hizo mkwako itakuwa nyingi kweli kweli. Alafu si mimi nilinunua rangi nikakupa, hiyo yako nkwenda kuiletea nini? Nakwambia yani itakuwa matata, lakini nia yangu nzuri bwana kupambia nyumba, sitaki kujua bwana. Kwa hivyo mambo yako ya kidunia hutaki kujua, lakini Allah subhanahu wa ta'ala mumuasi kisha msema lakini nia yangu nzuri. Hiyo nia yako haitoshi mpaka utengeze sawa sawa amali yako. Usiseme mimi nimeapa kwa jambo lakini nia yangu nzuri. Haifai hiyo lafdhi iliyotamka ni ya kishirikina. Kwa hivyo haitoshelezi kusema kuwa nia yangu ni nzuri. Nia nzuri haitengenezi ile amali ikiwa ni mbovu. Na hakuna anayefanya katika wanaofanya ibada ambazo hazikuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallama isipokuwa wasema nia yao ni nzuri. Lakini nia haitoshi, lazima na ile amali iwe ni nzuri. Ma yustafadu min alhadith, awalan تحريم الحلف بغير الله وأنه شرك وكفر بالله. Uharamu wa kuapa kwa asiyekuwa Allah na kuwa kitendo kama hicho ni shirk na ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kiri liko wazi, ni kufuru gani, ni shirki gani tumetaja. Ingawa asidhanie kuwa mtu itabakia vile vile kuwa hukumu yake ni kufrun asghar na shirkun asghar. Ikiwa kule kumuadhimisha yule kiumbe unayeapa kwa jina lake kumefikia hali wa muadhimisha kama unavyomuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi hapo itageuka iwe ni shirkun akbar, sio asghar. Ikifikia kuwa wamsawazisha na Allah katika kumtukuza, basi hapo itageuka kuwa ni shirkun akbar, na hii ni hatari. Thania, أن التعظيم بالحلف حق لله سبحانه وتعالى فلا يحلف إلا به. Kumaadhimisha unayemuadhimisha kwa kiapo ni haki yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo hakuna anayeapiwa kwa jina lake isipokuwa yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Thalithan, أن الحلف بغير الله لا تجب فيه كفارة. Kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala haiwajibiki ndani yake kafara, li'annahu lam yadhkur fihi kafara. Mtume sallam hakutaja kafara katika jambo hilo, hakutaja kafara katika jambo hilo. Ni kuwa mtu akiapa kwa asiyekuwa Allah afanye hivi na hivi, la, hakutaja. Kwa hivyo hakuna kafara katika hilo. Wallahu ta'ala a'lam. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.